Mi na maswali mawili ya mwisho. La kwanza, nimeona Never Give Up imeandikwa Never Give Up featuring the world, and wakati una perform hapo pia nimekutana na maneno ya Kiingereza. Why so? Hilo litakuwa la kwanza.
Never Give Up ni ngoma ambayo imetoka tayari, lakini nikafikiria nikasema watu jinsi wanavyoipenda Never Give Up, watu ambao wanaelewa Kiswahili, yani the story behind itakuwaje watu ambao hawajui Kiswahili wanajua Kiingereza na wao pia wakaelewa, yani kwa sababu Never Give Up ni nyimbo ambayo inakufanya unamjua Harmonize in deep, yani kwamba mimi nilizaliwa hapa nikapita hichi na hichi na hichi, kwa kabisa kwamba yani historia yangu ya maisha ni very strong, so nikiweka in English kila mtu akaelewa, itanipa mileage kubwa na itaenda ikafika mbali zaidi. So nimefanya kwa Kiingereza Never Give Up the new version. So world inamaanisha ni dunia, so nataka dunia ielewe, so ndio maana imeandikwa hapa Never Give Up featuring the world. So sijamshirikisha mtu yoyote, lakini nimeishirikisha dunia ielewe what the meaning of, okay, ielewe my story, where I came from na who I am. That's it.
Nice. Swali langu la mwisho kabisa, wakati unafanya album pia watu tunahisi kama zimekuja album imekuja na baraka hivi kwa sababu captions za you gotta be a daddy, a daddy zimekuwa kibao bwana, mtu tuwekee sawa. Shemeji yetu ako na ujauzito.
No bana, ni wish tu, lakini na pia nahisi kuwa ni right time. Mimi ni binadamu bana. Kazi I told you, nataka niache legacy hata siku nikiwa sipo au hata nikiwepo, nadhani kabisa ni wakati wa kuwa na mtoto na kumtekea, aanze kulearn vitu ambavyo anavifanya. Unaona bwana, imagine ingekuwa hapa pia na yeye yuko pale amekaa anapiga kinanda. So I think it's right time. So yeah, Mungu akijalia kheri inshallah I can be a daddy.
Nice.
Lakini bado.
Kubwa sana.